Nyoa makwapa, by the way. Let's go, let's go, let's go. Thank you so much, ladies and gentlemen. Thank you so much. Touch your neighbor, give your neighbor a high five. Patie high five. Kama unamjua, hug your neighbor, hug your neighbor. Wewe unakisi wanawake wawili wewe. Oh boy child. Yeah? And you know guys, of late, tangu nihame Githurai. Hallelujah. Hallelujah. Tuko na watu wa Karen, watu wa Karen, are they in the building? You guy, my guy. These are my new friends, by the way. You guy, my guy. Mabeste wangu sana mababi. Mababi mabeste wangu sana. Mababi waonanga pressure. Sasa shida mimi niliwapelekea idea zetu za mtaani. Mabeste wangu wanakuja, hey, yo, yo, yo. Hey, this jamaa bana, hey, hey. You guy, my guy bana, this guy. This sleepy guy. So nikawaambia, hey, yo, you guy, my guy. I think I have an idea. We start chomoing money, like this clique of us, and then one of us goes home with the, si mnaijua? Inaitwanga? Merry go? Huyu ameisema vizuri sana, merry go round. Eh? Madem ndo wanajua hiyo kitu poa, si ndio? So my good friends wanakaa hapa Karen, nikawapea hiyo idea. For the longest time wanakataa. You guy, my guy, si we toa tao mbili mbili, you guy, alafu wichanga. Juzi ndo wamekubali. That idea is dope, you guy. See, we chomoa like 50K each. We chomoa 50 thou, one of us goes with 300 thou. Hapo ndo nilisema, no, you guy, my guy. It's not that much. Normally the limit is we chomoa 1,000. Mimi natoa wapi 50,000 alafu mtu mmoja ashinde na akitoroka? 50,000 haiwezi, I cannot allow that. Hiyo siwezi kubaliana nayo. And of course, the other day, over the weekend, I went kusalimia mam na akanituma na salamu yenyu, mchukue tafadhali. Mchukue salamu ya mam. Pia watu wa ushago, watu wa Matuda wakaniambia niwasalimie sana na hizo mmezipokea. You know, I went home and of course we were there with the whole family. Katoi kanti yangu kadogo, 1 year old, kako hapo. Nika realize watoi wa siku hizi si kama sisi. Katoi ka 1 year. Actually, I think they are 5 years, 5 years old, yeah. 5 years. Wenye wanatoshana hivi ni miaka ngapi? Eh? Hii size ni miaka ngapi? Wanaume tutulie tafadhali, nyinyi hamjui. The ladies, hii size ni 3 years. 4, 3. Mbona wanaume mnang'ang'ana 4 hapa? Mnajua? Okay, I don't know the age. Kalitishia mama yake, mama yake alikataa kupatia kitu, kakaambia mama yake, "Mam, si unipatie ama nitakataa ku breathe." Na kakafanya hivi. Mama yake nikashangaa, anakapiga makofi, "Junior, pumua, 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 usijiue." Nika imagine if I used that threat on my mom, hasingekuwa hapa. Ningekuwa moshari kitabu sana. My mom, ati nimwambie, "Mom, si uniwashe TV ama nitakataa kupumua." Immediately akapiga simu. "Haro, Uncle Ndegwa, mazishi ya mtoto anazikwaga mbele ama nyuma? Mtoto mdogo anazikwa nyuma ya nyumba. Haya, ngoja kidogo usikate shiro. Punguza maji ya ugali. Kuna mtu anaenda kwa Mwokozi leo. Unataka nani aongee kwa mataga yako? Baba yako ama mimi? Cheki mimi, mimi natoka kwa hii nyumba. Mimi hamunipendi kwa hii nyumba. Naenda kukua chokora." Madhamu wako anakubembeleza. Unataka kuwa chokora? Anza na hizo karatasi hapo nje. Anza na hizo karatasi. It was difficult. It was difficult with my mom. And she's watching. It was tough. It was tough. And of course, tell your neighbor, tell your neighbor Y7. Tell your neighbor Y7. Now, Y7 is the new phone from Huawei that you need to get it for your loved one this Valentine's period. Sindio? If you have your loved one and akona kasimu kadogo and they need to upgrade, you need to get them a better phone. You buy them a Y? Now, Y7. Y7 is because Y7 is a phone that has 3 cameras. Kwa madem, ma selfie, manini nini. 3 cameras at the front and at the back.
Camera selfie iko sawa, it has nice memory, it keeps inaeka moto. Kwa hivyo if you charge in the morning, you don't have again kushinda town ukiambia watu mko na pin ndogo. Kuna mtu wako na USB, you don't need that. You get yourself a Y7 and you're sorted. Now, wanaume, this is the best part. It has biometric recognition. So you unaweka fingerprint na macho to open that, and it has 6 inch of screen space. So you don't have to struggle kuona vitu. That's why you need to buy yourself and your loved one a Y7. Tafadhali wapi makofi ya Y7 for sponsoring and supporting the show. Now, ladies and gentlemen, right about now, I can see we have international audience. Jumbo, welcome to the show. Which country? Kiambu. Oh, sorry. Oh, Canada. Oh, where there is Justin Bieber. I know. Actually, people confuse me with Justin Bieber here. Everybody is like, are you Justin Bieber? I'm like, no, that is not me. So, Justin Bieber, you love Kenya? For here, you know Kenyans? All of us here, we run. All of these people, marathoners. Eliud Kipchoge, my cousin. We run from everything. We even run from poverty. We run from hunger. We also run towards corruption. You've been here for how long? For how long now? 2 weeks. You love Kenya? You like it? Have you been to Githurai? Githurai, Githurai. Mount Kenya, Masai Mara? Also, watembea wapi pengine? Advise them. And you guys advise them where they can visit. Where else? Huh? Kayole! Yeah, it's a guy called Khaligraph Jones. Utajuone mazishi. It's called from Kayole, a guy called Khaligraph. Khaligraph is like Jay-Z. Yeah, it's like Jay-Z. He sings, Utajua ni mazishi. Oh, let me translate. You will know it's burial. You will know it's burial. Ama nachoma. Nachoma. Nitoke. My name is Sleepy David. Has been my time.